Kwa jina langu naitwa Emas Kachere, ni mjasiriamali, ni mkulima wa kulima miti. Ninalima miti. Nimeanza kilimo cha miti tangu mwaka 2000 na hii kazi nimeianza, nimepanda miti, kuna mingine nilishavuna na sasa hivi naendelea kuvuna. Kwa kweli hii kazi ninaipenda na ni kazi ambayo iko moyoni mwangu. Tangu utoto ni kazi ambayo nilikuwa naitamani ningeifanya, lakini naona hata sasa hivi ndio ninaifanya. Nina mashine mbili za kuchania mbao, nina usafiri fuso, vyote hivyo vimetokana na upasuaji wa mbao. Bado nimejenga nyumba mjini, nina nyumba kama tatu. Hapa kijijini nimejenga gesti kijijini, nayo imetokana na uchanaji wa mbao. Hata hivyo ninaajiri vijana, nimeajiri vijana wengi sio chini ya 100. Katika hao vijana kuna wengine wanaoangusha miti, kuna wengine wanaochana, kuna wengine wanaosomba mbao kupeleka kwenye gari, na kuna wengine unakuta wanasomba mabanzi. Kwa njia moja au nyingine nimesaidia sana vijana ili waepukane na wizi na kuwa vijana kama majambazi na pia kufanya uhalifu. Niliona hii njia niifanye ili kidogo angalau vijana wapate ajira, wasio wanahangaika kupata hela. Na kwa njia hiyo nimewasaidia vijana wengi sana. Wengine wamejenga nyumba na wengine wamenunua hadi mapikipiki kwenye hizi hizi kazi. Wengine anaona anunue hata bodaboda au anapiga kazi, wakati mwingine unakuta kazi hatuna nyingi, huyo kijana anaenda kupiga bodaboda. Kwa hiyo wamepata bodaboda na wengi wamejenga nyumba na wengine wamenunua ng'ombe na wengine wamenunua hadi mashamba ya kulima kutokana na miti. Na faida tunayoipata kwenye miti, kwa kweli tunapata faida nyingi sana. Mojawapo, kuanzia mbao yenyewe tunaiuza, mabanzi tunauza, kuni tunabeba tunapeleka kwa hawa wanaochoma matanuru. Kwa hiyo bado hii mirunda unakuta wakati mwingine tumepanda miti tunaibananisha. Tunavyoibananisha hii miti tunaangusha ile mirunda wanaojengea magorofa. Ndio tunaleta mingine hapa Sumbawanga wanajengea magorofa na mingine mirunda inaenda kutengeneza madaraja. Na kwa upande mwingine kama mimi, watoto wangu wengi wamesoma shule za private na ada yao huwa napeleka kuni, ndio nalipa ada. Nakuta nabeba kuni ndio napeleka, watoto wanasoma bila shida na sipati shida kuhusu kusomesha. Hata hivyo hizi kazi kwa kweli tunamshukuru Mungu hata kutupa maono hayo, sababu haya uwezi ukayaplani kama wewe, unakuta ni Mungu tu ndiye ametupa maono. Na kitu kimoja tunachomshukuru Mungu, mkoa huu wa Rukwa hakuna sehemu inayokubali miti kama Msanda Muungano. Hili eneo kama mnavyoliona, miti inakubali vizuri sana. Unakuta mti mmoja unatoa hadi pingili 4 5, ni swala la kawaida. Na unakuta yani ukianguka hadi wewe mwenyewe ukiuona ukiwa chini unafurahi kuuona. Ni miti mizuri inapendeza. Hata ukiangalia ukiingia ndani ya misitu yetu nakuta hali ya hewa ni nzuri sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.